Lakini tuwaombe Watanzania wengine watambue kwamba jamii ya walemavu bado ipo na inahitaji msaada wao, msaada wa mavazi, msaada wa chakula, msaada wa kupata elimu, kupata matibabu. Hizo zote ni haki za muhimu sana kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Kwa zaidi ya miaka 14 sasa, binti huyu Mwadawa Sudi Yahaya kutoka kata ya Nsololo, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora, amekuwa akiishi ndani ya beseni hili kutokana na aina ya ulemavu alionao. Na sasa nuru ya matumaini inaanza kuonekana na kung'ara ndani ya familia hii baada ya Wasamaria wema kuchangia kiasi cha zaidi ya shilingi 550,000 kwa ajili ya ununuzi wa kiti hiki.
Kwa jina naitwa Sikujua Enos. Napenda kuwashukuru Watanzania wote pamoja na kanisa Anglikana kwa msaada walionisaidia kumletea mwanangu kiti, maana sikutegemea nitapata msaada kama huu. Kwa hali niliyokuwa nayo ilikuwa hali sio nzuri sana.
Upatikanaji wa kiti hiki ni kufuatia kutolewa kwa taarifa za binti huyu na kituo cha Toronto Online TV mapema mwezi Oktoba 2024.
Ningependa kutoa shukrani zangu nyingi sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa. Hata mimi mwenyewe nimefarijika kuona kwamba kumbe nyuma yangu kuna watu ambao wanaweza kunisaidia na wamenisaidia.
Kwa hakika upendo na usamaria mwema mkubwa uliofanywa na jamii hii ya mkoa wa Tabora kwa familia ya Mwadawa unapaswa kuigwa na wale wote wenye mapenzi mema kwa jamii yenye mahitaji maalum bila kujali dini, rangi na kabila ya familia husika.
Kwa jina naitwa Mwalimu Yurik Kavishe Justin. Ni mwalimu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Leo hii tumepata kiti kwa ajili ya mwanafunzi wetu Mwadawa Sudi Yahaya ambaye amekaa kwenye beseni tangia azaliwe akiwa mpaka sasa na miaka 14. Lakini pia ni washukuru wahisani wote ambao walichangia na sasa Mwadawa amepata kiti. Lakini pia niwashukuru pia wilaya ya Uyui, mkurugenzi wetu, pia nimshukuru afisa wetu elimu maalum kwa michango yao na jitihada zao walizofanya na sasa tumepata hiki kiti. Lakini pia tuwashukuru wale wahisani waliotupatia kile kiti cha mwanzo ambacho hakikumfaa Mwadawa. Kulingana na ushauri wa madaktari wa Kitete kitengo cha utengamao, hiki ndio kiti walichokishauri kinachomfaa Mwadawa. Hivyo basi wahisani na Watanzania waliochanga kwa ajili ya Mwadawa kimemfikia. Kile kiti ambacho wahisani au ule mhisani wetu alituletea kwa ajili ya Mwadawa atakwenda kupatiwa mwanafunzi wetu mwingine Rahim Isa ambaye ana ulemavu wa viungo. Kwa Nsololo tayari tumeshawasaidia watoto wawili kupitia kanisa la Anglican, Mwadawa pamoja na huyo mwanafunzi ambaye ni Rahim anaenda kupatiwa kile kiti ambacho mhisani wetu alitupatia mwanzo.
Kwa macho ya nyama ukiitizama familia hii ni wazi kuwa hawaamini hiki kinachotokea mahali hapa, kwani kilio chao cha muda mrefu sasa kimefikia tamati.
Ni hali ya huzuni, mwanangu alikuwa hawezi kwenda shule, hamna kitu cha kukalia wala cha kutembelea, lakini kwa sasa amepata kiti, anaweza kwenda shule, anaweza kwenda kusoma na wenzie. Nashukuru sana Watanzania na kanisa Anglikana na wachungaji wote. Mungu awabariki sana, awazidishie imani, muwe na imani zaidi ya hiyo.
Kipekee tunatoa shukrani za dhati kwa wote walioguswa na tatizo hili la Mwadawa na kuchangia kwa moyo bila kujali uwezo wa kifedha walionao. Na sasa ndoto yetu ya kumtoa Mwadawa kwenye beseni na kumweka juu ya kiti hiki imefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Tumeanza kufanya kazi hii tangu mwezi wa 8 na tumeona matokeo makubwa mengi. Na tokeo la kwanza ambalo tunamshukuru sana Mungu ni kuona jamii nzima ambazo imeweza kuunganika katika hali ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum, yaani walemavu. Na tumeona ambavyo watu mbalimbali wamejitoa kwa ajili ya kununua kiti mwendo kwa ajili ya binti huyu Mwadawa.
Tulimkuta akikaa katika beseni kwa miaka 14 tangu alipozaliwa, na wazazi wake wamekuwa na huzuni kama ambavyo mama ameeleza, lakini hatimaye kwa kuwahusisha Watanzania mbalimbali wameweza kuchanga michango yao na tukaweza kupata kiti. Shukrani nyingi sana ziwaendee na zaidi sana Mungu awabariki pale walipotoa. Lakini tuwaombe Watanzania wengine watambue kwamba jamii ya walemavu bado ipo na inahitaji msaada wao, msaada wa mavazi, msaada wa chakula, msaada wa kupata elimu, kupata matibabu. Hizo zote ni haki za muhimu sana kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na tukifanya hivyo Mungu atatubariki sana. Asante sana kwa ajili ya haya yote ambayo yamekwisha fanyika, na ni matumaini yetu tutafanya mengine zaidi kadri Mungu atakavyozidi kutupa nafasi ya kuendelea kumtumikia.